Wakati serikali yetu inaendelea kufanya jitihada mbalimbali ikiongozwa na viongozi mbalimbali za kuwaokoa ndugu zetu waliofukiwa na vifusi pale Kariakoo, pia wasanii mbalimbali tumeona wanaendelea kujitokeza kutia nguvu katika zoezi hilo. Na jana usiku wa manane, mmoja kati ya msanii ambaye alifika katika zoezi la uokoaji na kuanza kuchimba vifusi vile ni msanii Alikiba. Alikiba ameshiriki zoezi hilo kikamilifu kwa muda mchache alioshiriki, lakini pia amesema kuwa zoezi hili ni zoezi zito, kuna baadhi ya watu wanaweka mizaa, inabidi waache, hili ni jambo zito. Lakini pia Alikiba alisema katika kushiriki kwake na kubomoa bomoa, kutindua kule, alisikia kuna baadhi ya watu wanaomba msaada. Kwa hiyo tuzidi kuwaombea ndugu zetu ambao bado serikali pamoja na watu wanaojitolea, watu mbalimbali wanafanya jitihada za kuhakikisha kuwa anakuwa salama. Hapa kuna kipande kidogo ambacho Alikiba ameongelea tukio nzima katika kushiriki kwake. Karibu msikilize.
Kwa nafasi yangu mimi nimepata nafasi ya kuweza kufika katika eneo la tukio. Kiukweli kazi inayoendelea hapa ni kubwa sana, na kuna vitu vya kusikitisha, lakini pia vile vile kuna vitu vya kuwapongeza watu kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Kupongeza serikali imeleta wataalamu wa kufanya hili jambo. Wananchi of course wameumizwa, kila mtu ameshikwa na hili jambo, lakini sio jambo la kukurupuka la kusema labda la kutumia nguvu. Linahitaji utaalamu, kwa sababu kama hatuna elimu ya uokoaji kwa hili jengo jinsi lilivyokaa, tutaumiza wengine, kwa sababu kuna raia wengine wako chini na wanawasiliana na waokoaji. Bahati nzuri serikali imeweza kuprovide hivyo vitu kama gesi, wana uwezo wa kupumua sasa hivi, maji, glucose iweze kuwatia nguvu. Hicho ni kitu ambacho nimeweza kushuhudia mimi mwenyewe na nimeingia chini, nimeona jengo lilivyoshuka. Ni kweli sio jambo la kulifanyia mzaha tena kwenye mitandao kama inavyoongeleka. Kuna watu wanaongea taarifa tofauti tofauti. Hapa kuna uangalizi mkubwa sana, usalama mkubwa upo sana hapo, umewekwa hapo, watu wasifanye vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu hata ufikaji wangu tu mimi hapa ni process. Kwa hivyo wanaelewa kitu gani wanafanya, na jeshi la wananchi, jeshi la polisi, wote wapo hapa. Kwa kweli nawapongeza sana serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya, na hao waokoaji hawajalala. Mimi mwenyewe wameniofa kahawa hapa, lakini kwa kweli kazi inayofanyika ni kubwa, watu wasilale na endelee kufanya kazi. Poleni sana wafiwa ambao mmeondokewa na ndugu zenu. Sisi pia ni ndugu zetu, familia, ndugu na jamaa, na pia vile vile tunawatakia majeruhi wote waweze kupona kwa haraka, warudi katika majukumu yao. Hili jambo ni la kitaifa, sio jambo la mzaha. Tuache maneno mengi mitandaoni, tuombee dua. Ni hayo.